Bwana Yesu asifiwe. Sana tusome neno katika kitabu cha Mathayo. Marko mlango wa 14. Bwana Yesu asifiwe. Ambayo inasema wanafunzi, tutaanzia pale juu kidogo, ambayo walazimisha wanafunzi wake wapande chomboni na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo, wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano. Naye alipokwisha kuwaaga mkutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba, na ulipokuwa jioni, alikuwa huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakipiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akiwaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Ikiwa ni wewe. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Bwana Yesu asifiwe. So ukipata nafasi utaendelea hadi mwisho. Haleluya. Kwa sababu ya masaa, lakini nitaeleza yote. Bwana Yesu asifiwe. Ilipokuwa Yesu anapowatuma hawa wanafunzi wake, alikuwa katika mkutano wakiwa wanaeneza Injili. Bwana Yesu asifiwe. Na akawaambia kwamba waende ng'ambo ili waende kwa chombo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yeye akabaki. Haleluya. Alipobaki, neno la Mungu linasema ya kwamba alienda mahali mlimani, naye akajiweka ndani ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye akiwa anaomba na wanasafiri wakiwa ndani ya bahari, wanaendesha hiyo chombo kabisa. Lakini ilipofika jioni, wakiwa wamefika katikati ya hiyo bahari, mawimbi yalianza. Bwana Yesu asifiwe. Mawimbi yakatanda, yaani mambo yakaharibika, mashua ikaanza kuzama, inaenda huku na huku na huku, haina mwelekeo. Wakajaribu kwa nguvu zao, wakashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini punde waliona Yesu Kristo akiwa anatembea juu ya maji. Haleluya. Na ndivyo siku ya leo, haijalishi wewe ni nini hii ambayo imekufanya inakaa kama bahari, umefika katikati na unataka kuzama, yaani umebakisha tu kichwa peke yake. Shetani ashinde. Wewe imagine umeingia ndani ya maji, alafu sasa huna uwezo wa kutoka ndani ya maji, kichwa nimebaki peke yake, unajaribu kunyosha mikono usaidiwe, hakuna. Shetani ashinde. Hata yule ambaye una expect anaweza kusaidia, naye pia kichwa unaona, mnaonana tu kichwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alitembea juu ya maji. Haleluya. So hizo shida zote ambazo zinakuhangaisha hizo, Yesu anaweza kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kilio ambacho uko nacho, ndiyo mahangaiko ambayo unayaona kwa maisha yako. Unapotazama mwanaume akusaidie, na anakuuliza sasa nifanye nini? Shetani ashinde. Unapokimbilia mke akusaidie, naye anakutangulia, anadhani, anakuambia kwanza nilikuwa nadhania wewe ndio utakuwa msaada leo. Sasa tutakimbilia wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kimbilio ni Yesu. Haleluya. Kwa hivyo walipoona Yesu anatembea juu ya maji, walishangaa, wakasema ona kivuli. Manake hawakuamini ya kwamba mwanadamu ambaye anakula anaweza katembea juu ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu Kristo alitembea juu ya maji. Yesu Kristo ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye alikuwa anahubiri Injili, watu wakigusa vazi lake wakiokolewa, ndiye alitembea hiyo juu ya maji na akawaambia msiogope. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo nami nakwambia siku ya leo, no matter what, no matter ni nini nakupitia, no matter umefika mwisho, no matter hata kuzunguka uwezi, yaani umebanwa, Kiasi ya panya. Unaona vile panya huwa inashikwa na yule gamu, mtego ya gamu, haiwezi ikazunguka, haiwezi kainua kichwa, iko tu hapo, ni kelele tu, chi, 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 chi. Inangoja mwenye kuweka hapa aitoe. Shetani ashinde. Uwe umebanwa kiasi hicho, yani una msaada. Unapotazama dunia ni kama iko inverted sasa. Siku ya leo rudi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo mkimbilie Yesu Kristo. Haleluya. Uling'ang'ana wazazi wakusaidie, hata paka wameuza kuku nyumbani, sasa zimeisha. Wataenda kutoa wapi? Hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Wanauza mahindi, wamekata shamba ili upone, wameng'ang'ana wakikutafutia msaada, lakini sasa vyote ambao wamekuwa wakitumia vimeisha. Sasa nao wanakuuliza, hata sisi saa hii tunalalanga njaa. Sasa mara unakimbilia, ukisikia mtu akisema unakuja nikusaidie, alafu mimi nakwambia ujue jana tulilala njaa, hatujakula asubuhi, lunch hatujakula. So hata hii simu ile umepiga, nilidhania unataka kuitumia 200 na hujaomba. How do you feel? Bwana Yesu asifiwe. Unasikia roho imeshuka, si ndio? Zero, yaani hata huko 1%. Zero. Manake ulitarajia utaokolewa mahali hapo. Sasa kile ulitafuta hapa hakuna. Lakini Yesu Kristo anapokuokoa, anaposimama mbele yako, hakuna kitu kitakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo unasikia wengine hawafanyi kazi lakini wanaishi kwa neema. Haleluya. Na kuna wale wanafanya kazi but wanahangaika. Shetani ashinde. Yaani you have money but you have problems. Na wale hawana pesa, they rejoice in the Lord. Haleluya. Because wameweka maisha yao kwa Mungu. Sasa maisha yangu na yako tumeweka wapi? Shetani ashinde. Kilio ambao huwa tunalia kinakujaji. Manake hapa Yesu anawaambia msiogope, msifadhaike. Ni mimi ambaye mimi huwa ambaye nimewaambia mwingie ndani ya chombo. Petro akaona ya kabisa ni Yesu Kristo, ni yule. Akasema ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, niamuru nitembee ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kuja. Petro akatoka, akashuka ndani ya mashua, akatembea step ya kwanza, akatembea step ya pili, akatembea step ya tatu, akakumbuka yeye ni mwanadamu na alikuwa anavua samaki na hakuwa anatembea juu ya maji, akaanza kuzama. Shetani ashinde. Na ndivyo huwa sisi huwa tunafanya. Huwa tunakuwa na imani sana. Unaambiwa kanisani unaenda kumpata na atakupigia simu. Bwana Yesu asifiwe. Na anapokupigia simu unaanza kujiuliza, sasa nitaanzaje kumuongelesha? Sisi baada ya mwaka mzima hatujaiongea, sasa nitasema aje? Shetani ashinde. That is the reason huwa anakutusi. Saa hiyo unauliza sasa itakuwaje, ndio huwa anakutusi. Shetani ashinde. Wakati Petro alikumbuka ya kwamba sisi tuliacha Yesu Kristo huko nyikani, huko kwa land, inakuwaje hakuandamana na sisi? Na ndio huyu na anakaa ndani na anatembea juu ya maji, na mimi nimefanya miaka mingi kwa hii bahari nikivua nikitumia mashua, ati sasa nikanyage juu ya maji? Haiwezekani. Kaanza kuzama. Na ndivyo wokovu wetu, imani yetu huwa inazamishwa. Shetani ashinde. Saa ile unatabia kwamba unaenda kupata kazi na unakumbuka vile umemaliza mwaka mzima bila kazi, na unasema hata interview nitapita kweli, hivyo ndio umefunga maisha yako. Shetani ashinde. So sometimes wacha kulaumu watu nyumbani, jilaumu wewe mwenyewe. Haleluya. Sometimes wacha kucomplain, jicomplainie, jiite kama mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Jiulize maswali, eh? Mimi ni nani? Who am I? Haleluya. So ujijue. Kama wewe unaongeanga mambo machafu, acha kuongea mambo machafu. Maana hata ukitabiriwa ya kwamba kesho unaenda kupata hizo pesa, utaziona, lakini wengine watakula. Shetani ashinde. Hata ukiambia kwamba tunaona ndoa yako itakuwa nzuri, kweli utaiona mwanzo, lakini itakuishia na utakuwa kiateka kwa mtu mwingine. Shetani ashinde. Sasa wachanga kukumbuka ya zamani. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaokoka huwa unasahau ya kale. Haleluya. Usiwe kama watu ambao wanasema mahali imefika sasa itabidi sasa niweke Yesu Kristo chini, Jibebe sasa mimi mwenyewe tuonane mundu kwa mundu. Shetani ashinde. Unajua ukiongea hivyo basi malaika ambao wanakaa kwako wametoka. Ule uwepo ambao huwa umekuzunguka umetoka. Huo moto ambao Mungu amekuzungusha, shetani wanapokukimbilia hawakufikii, huwa una break. Alafu ibilisi anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Unapata wewe ulijiita Goliath lakini umepigwa na kamtoto kadogo. Shetani ashinde. Umekaa mahali miaka mingi, yani umefanya kazi for 20 years, lakini mwenye anakuja kukaa kwa hiyo kiti hana experience yoyote ile. Shetani ashinde. Because tumesema sasa mahali imefika, Mungu sasa nimemweka chini. Nimekataa hiyo, achana nayo. Sasa nitatembea mikono yangu. After all, si nilikuja kanisani bila Biblia, bila chochote. Wacha tuende tufesiane na yeye. Shetani ashinde. Unaenda huko ukiona unadhani akakulangi kana nguvu, ndio kana kugonga, unakimbilia police station. Ukifika huko police station, yeye ndiye anasema, yeye ndiye alianza vita. Na mashahidi wako sangi, anasema it's true, tulimuona. Yeye ndiye alikuwa wa kwanza kumshika kwa shingo na huyu akampiga. So unaambiwa nenda ukajitibu. Shetani ashinde. So ukimtegemea Ibilisi, ile siku unaumia, Ibilisi hawezi umia. Shetani ashinde. Saa ile tu wewe umeingia kwa hiyo mipango mibovu, shetani anakusaidia unafanya. Lakini saa ile shida imekupata, Ibilisi hatesekani, huwa anatoka. Anakuacha sasa uhangaike. Sasa unaanza kulia. Shetani ashinde. So Mungu ndiye anakuhurumia. Anaona vile unataabika na anakuita njoo, lakini hiyo njoo umekataa kuitika. Shetani ashinde. So Petro alimkimbilia Yesu alipoona ya kwamba kweli amezama na ni kweli kabisa sasa atakufia kwa hiyo maji, na anakumbuka yale mawimbi vile yalikuwa yanawahangaisha na hiyo mashua, akaona kifo ndio hii. Alimuita Yesu Kristo, niokoe. Bwana asifiwe. Yesu Kristo alimshika mkono na akamuingiza ndani ya mashua na akasimamisha huo upepo na bahari ikawa safi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe siku ya leo ni kitu gani hiki ambacho utaachana nacho? Alafu sasa uambie, umuite Yesu Kristo, mwambie sasa Mungu nishike mkono. Maanake siwezi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeng'ang'ana na nguvu zangu nimeshindwa. Kama ni kuongea najua kuongea, lakini maongezi yangu ni kama break up. Shetani ashinde. Maana kuna watu anakuongelesha, yeye anadhani anaongea vizuri, but ndani ya roho unasikia huyu mtu anastahili kuwa na roho. Shetani ashinde. Yaani unaongea lakini sasa huyu mtu anasema nini? Si angenyamaza tu. Shetani ashinde. But sasa siku ya leo ambia Mungu ya kwamba nimesurrender. From today sitarudi nyuma. Haleluya. Sitaangalia yale ambayo nilikuwa nafanya. Maana ukiangalia yale ulikuwa unafanya, upaka shetani ashinde. Yaani ukikumbuka vile ulikuwa unapata freedom kule nje ukiwa peke yako, unataka kuleta hiyo freedom ndani ya nyumba na uko na watoto, uko na mwanaume, uko na mwanamke, huwezi succeed. Shetani ashinde. Sasa siku ya leo you have to commit your life. Bwana Yesu asifiwe. Geuza tu mawasiliano yako na watu na uyarudishe sasa mawasiliano yako na yangu yawe ni yako na Mungu, yangu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Before you wake up utoke nje, ambia Mungu, show me the way. Mahali ninaenda naomba uniongoze. Mimi sijui, lakini kule ninaenda najua unakutambua. Hata kama ni kazi umeandikwa, ambia Mungu ya kwamba mahali wanaenda kazi sijui vile kunakaa, lakini mimi ninaenda huko nitangulie. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo utapata bahari imetulia. Lakini sasa sisi tunatoka kwa nyumba tumekorofishana, tumenuniana, tumedharauliana. Unaambia mtu hata una faida kwangu, umenipotezea maisha, alafu unaenda mahali unataka msaada. Shetani ashinde. Huo msaada unaisha, huwezi upata. Manake Mungu akikubariki huwa anabariki akijua kwamba kuna watu wanaenda kufaidika na huo msaada. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo siku wewe ulibarikiwa ukamea, ukawa na mabawa, ukasema it is my time. That's why you are crying. Shetani ashinde. Kwa hivyo siku ya leo return to God. Rudi mbele za Mungu. Uliombea upate ndoa, uko na ndoa. Sasa wacha starehe ndani ya ndoa, lakini rudia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Manake usipomrudia Mungu, hiyo ndoa itaishi tu na hiyo shake up, hiyo hiyo hiyo. Shetani ashinde.
Na hatutaki. Manake swali huwa inakuja, nilikuja mkaniombea na nikaingia. Sasa kwa nini nateseka? Mbona mkuona nikiteseka? Shetani ashinde. Wakati wewe umepalilia mateso. Shetani ashinde. Hakuna siku ama kuna mtu alisikia tukiomba tunaomba Mungu unganishe hawa watu na uwapee mateso. Hakuna. Tunaomba Mungu vile umeunganisha hawa watu wape baraka. Lakini mateso huwa yanakuja because we relax. Tunasema tumetulia. After all kile nilikuwa natafuta nimepata. So sina chochote kile. Kama ni watoto nilio watoto niko nao. Walionicheka wameze wewe. Shetani ashinde. Nao wanasema kwa sababu umesema hivyo, wanaanza kuwipwa watoto. Magonjwa ndio hiyo inawaandama kila siku hospitali. Shetani ashinde. Na anasema oh, kwa hivyo unajifanya wewe ndio mwenye nguvu. Anawipu mwanamke. Matusi inaanza, hata sina shangaa kama wewe ni mwanaume. Shetani ashinde. Na anaona anaangalia mwanaume, anaweka sura nyingine kwako, unakaa mwanaume mwenzako. Anaanza kutafuta kimwanamke kingine huko nje. Shetani ashinde. So hufai kumwacha Mungu, sifai kumwacha Mungu. Kila sana, kila wakati nastahili kumkimbilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha Mungu awe referee kila wakati, hata ukilala, chochote kile unafanya, God be your referee. Haleluya. Maanake ikikuchezeshia huo mchezo unafanya na huo usingizi unalala na hiyo safari unatembea, hakika utafika salama. Haleluya. So wakati Hezekia aliambiwa na Isaya kwamba ujue sasa wewe anza kutengeneza nyumba yako, maanake sasa you are no more. Hii enjoyment umekuwa ukienjoy duniani ni kama inaenda kuisha. Neno la Mungu linasema kwamba Hezekia aliangalia ukutani. Bwana Yesu asifiwe. Akakumbusha Mungu, angalia vile nimekufanyia, ona vile nimekuwa nikiongoza watu wako. Ulinipea uongozi, lakini ona vile nimekufanyia. Naye Mungu akamrudishia miaka 15. Haleluya. Sasa mimi na wewe ni kitu gani tunaweza tukatestify mbele za Mungu ya kwamba saa ile shida inakupata, unaenda Mungu mbele za Mungu unamwambia Mungu, kumbuka vile nilikufanyia kanisani, kumbuka vile huwa ninakutolea kanisani, kumbuka vile huwa ninahubiri kanisani, kumbuka vile huwa ninaimba kanisani, kumbuka kila ambacho huwa nafanya kwa watumishi wako, na uniondolee mzigo. Ni nini hiyo unaweza enda mbele za Mungu? Hakuna. Shetani ashinde. So kama una kitu ambacho unaweza ukajitetea nacho kwa Mungu, then unastahili uombe kwa bidii. Mwambie Mungu ya kwamba ile roho ambayo nilibeba, roho ya village elders, shetani ashinde. Village elders hakuna siku anapeana mtu kitu. Yeye kazi yake ni kuchukua. Shetani ashinde. Ama ni uongo? Kumbuka vile walikuwa na enzi za Mose, walikuwa kazi yao ni kuchukua kuku za watu by force na kukula. Wewe unalia na wanachukua. Hata besheni unaogea wanabeba wanaenda naye. Sasa mtoto wa village elder akielewa hiyo maisha, anayosaidia mtu. Haya, na wewe mbona umekataa? Kwani wewe ulitoka kwa village elder? Shetani ashindwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunastahili tuungame, tuseme ya kwamba Mungu tumekuacha, hata tumekusahau, si kukuacha tu, tumekusahau. Kumbukumbu yetu kwetu na wewe imeisha, lakini Mungu tumekurudia. Tunaomba siku ya leo utushike mkono. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimehangaika, mimi nimeteseka, niliomba nikapewa ndoa, lakini ndoa yenyewe imekuwa mlima kwangu, siwezi nikapanda. Ninaomba Mungu nirekebishie mahali kuna mlima, weka sahihi inyooke. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo sasa mwenye kukuhangaisha kama ni mwanaume, Mungu aenda kukutana na yeye. Haleluya. Na lazima atanyooka. Bwana Yesu asifiwe. Si kununania usiku. Mtu ameenda unaanza kupiga nduru. Maybe ako kwa na nani? Maybe ako kwa nani? Shetani ashinde. Sasa be determined. Sema ya kwamba Mungu uliniita niombe na nitaomba na itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Uliniita niwe mke kwa hii ndoa na nitakuwa mke kwa hii ndoa na hii ndoa nitaifikisha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na mshirikishi. Lakini saa ile unaogopa, ndio washirikishi ni wengi wanakuja, lakini wakati mtu ataugua they run away. Sasa wewe utakuwa unauguza. Shetani ashinde. So hiyo roho ambayo unabakishiwa mabaki. Roho ya kubakishiwa nini? Mabaki. Lazima ukatae siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Hatutaishi maisha ya Lazaro. Yaani mtu akule nyama amaliza na kuletea